Kile kikombe kile cha shirikisho. Sikiliza, ligi kuu si uliona nilichokifanya nilivyochukua vikombe vitatu? Nimeukodia basi lile linaitwa Bombardier. Sio shamba, nimefunga mtaa Kariakoo. Nimekufungia mtaa pale Msimbazi. Umetulia unanishangaa mwanaume. Alafu unakuja kusema ushamba. Oya, mimi mkubwa hapa Tanzania. Nisikilize. Safari nakileta kile. Alafu kile kikija kinatembezwa na helikopta mbili chini farasi.
Maneno yako lakini wewe unaongea unahifadhi maneno.
Unahifadhi maneno
nini?
Wewe utanikumbuka kesho.
Mwenyewe kakubali sheria. Unahifadhi maneno. Maana nyinyi msijua mnakupaga watu.
Jana Rivers analia, anashika kichwa anaona nishatoka.
Rivers mna anakutoa lakini baba.
Unasemaje? Eti anasema hemu
Rivers anamtoa.
Kwa nini wewe unabisha?
Nabisha kwa sababu mimi Rivers. Kwanza yule astahili kuwa pale. Pale kabebwa bebwa. Sikiliza. Mimi nimemwangalia Rivers mechi zake. Ni timu moja ya kawaida sasa na Zara ni FC. Kwa mimi, unajua ngoja ni kwa utofauti huko hivi. Blaza wewe si Simba. Wewe si Simba.
Sema hoja, sema hoja.
Sawa, naenda sawa. Wewe si Simba. Sibishi kwamba wewe ni mkubwa. Sibishi. Lakini wewe ni mkubwa ukikutana na Azam. Sawa, ni mkubwa ukikutana na Namungo, sio mkubwa ukikutana na mimi. Sikiliza nikwambie. Mimi mimi nakupa.
Tulia.
Ali wewe mkubwa hicho mara moja ushindi wa mara moja.
Sema ni mkubwa ukikutana pia na Ali, pia tu na Mungu. Hoja yako inasemaje? Hoja yako
kwamba sasa yule kijana kafika pale, lakini ni wa kawaida sana.
Kwa nini wewe unakataa kwamba Yanga hafungwi?
Yanga sasa Yanga
nipe sasa, nipe hoja. Nipe hoja.
Yanga ndo mwenye kikosi bora shirikisho.
Ndio.
Ndo mwenye kikosi bora.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Huu ni mpira.
Sijakataa.
Huu ni mpira. Yanga alifungwa nje ndani na Rivers.
Nakubali kile
Septemba 12. Hapa. Umeelewa? Nyinyi mnaanzia kule mnakuja huku.
Kwa nini bado niendelee?
Jana si mmeshangilia?
Sana.
Sasa wale wameona. Nyinyi mnashangilia.
Unajua sababu za kushangilia? Unajua sababu za kushangilia?
Sababu ya kushangilia. Mnawadharau wale.
Sio tunawadharau.
Mnawaweza.
Hatujawadharau. Tunawaheshimu isipokuwa tunataka tuonyeshe kwamba nyinyi watoto.
Unawaheshimu vipi?
Hata Yanga amefurahia kupata kibonde.
Hata mbona mnamuita Rivers kibonde? Shida yenu ni shinde, mseme nimebebwa.
Cha kwako wakati cha kwangu kipo.
Huyu anamuitaje Rivers kibonde? Tunamheshimu Rivers, tunamheshimu. Ni timu nzuri. Ila blaza ukitaja Yanga iogope, itaje kwa heshima.
Unasema? Hebu rudia. Hebu rudia.
Mpira sio mdomo. Mpira ni vitendo. Wewe ndio Simba Sports Club. Umefaulu kwenda hatua inayofuata. Kule juu kuna mwamba mimi, kuna chuma chapa kidari, kuna hapa mwamba. Wewe ungetaka ucheze nani kati ya hawa?
Yoyote, lakini nikiwa na matagamio ya kukamilisha ratiba.
Kama Simba acheze na
Sio kwamba nipite. Sio nipite. Sio giant. Giant. Issue ni hivi.
Hapo alipo yupo.
Ngoja kwanza. Hapo alipo kwanza basi. Kumbe uelewi. Ngoja nikuelekeze kitu. Ujianti unatokea wapi? Mimi nipo robo. Naenda Kwani sio
robo nini? Shirikisho. shirikisho?
Sio mashindano.
Shirikisho.
Sio mashindano. Imefeli. Sawa, lakini mashindano
tumefeli tungepangwa.
Jana CAF. Jana CAF.
Tuwakumbushe mpira. Acheni kelele. Tuwakumbushe mpira. Acheni kelele. Tuwakumbushe Miaka mitano mfululizo Simba iko hapo hapo.
mpira.
Iko hapo hapo.
Inaenda robo finali lazima miaka mitano. Sasa wewe huwezi kuibeza Simba miaka mitano ni Simba sio giant. Klabu bingwa.
Gani ilikuwa hapo hapo?
Si mpira. Mpira anacheza mpira.
Sasa anacheza mpira. Kwa hiyo Yanga
Ali amekuja hapa amekufa. Sio tuko shirikisho lakini tukusaidie mpira sasa brother, usitafute
Hatujakataa.
Mpira.
Ubora.
Ubora gani? Ingekuwa klabu bingwa. Ingekuwa klabu bingwa.
Huku kwenye tuliko kwa
Segerea kumekucha. Segerea kumekucha.
Wewe ungekuwa ni bora shirikisho. Manara alisema. Alisema.
Chana Manara. Chana Manara.
Mkuu alisema walioshiriki shirikisho.
Waliofeli. Basi pia na mambo kwa nini?
Nipo mwamba, unasemaje? Unaongea na mwalimu? Mimi ndo mwalimu wa kabumbu Bongo.
Basi kama unaje leta hoja. Karibu.
Hoja gani watu tunatembea huko?
Swala ni moja. Swala ni moja. Watu wa Simba, nilichosema mimi kwamba ukitaka upigwe mtaje Wydad.
Ndio sisi hapa. Ndio sisi hapa.
Na nani? Akupige nani?
Watu wa Simba.
Wewe akupige nani?
Watu wa Simba.
Sasa mwana
Wydad ni klabu bingwa za klabu. Ngoja.
Ushaitaja hapo umepigwa.
Wydad ni klabu bingwa za klabu bingwa.
Tena alipoongea neno wameongezeka.
Klabu bingwa.
Tena na kuongezea, Wydad ni klabu yenye hadhi ya nyota 5. Cha kwanza.
Mwamba.
Ngoja anaongea pacha.
Mwamba. Subiri.
Bingwa mtetezi.
Kwa vipi?
Subiri.
Hujamalizia bingwa.
Sasa huko kuna Mamelodi, kuna Al
Sawa, hapo.
Bingwa mtetezi.
Ahly, kuna Simba.
Bingwa mtetezi.
Umesikia? Simba ameingia.
Kumekucha sana kumbe huko.
Simba ili awe giant zaidi lazima acheze na
Hapo ndo mwisho wako. Hapo ndo mwisho wako.
Bingwa mtetezi Wydad.
hao.
Nataka nikwambie pale mwanzo.
Wydad bingwa mtetezi.
Subiri kwanza, mwanzo nitaka nikwambie.
Yule ndio mwenye ubingwa wake.
Hata Al Hilal.
Brother, ndio akili zako.
Hata Al Hilal.
Haziko sawa. Ukapimwe mirembe wewe.
Kundi lake alilopangwa vile vile.
Ukapimwe wewe.
Huwezi kupigwa hapa nchi ya Mama Samia ina amani bana.
Sasa nikapimwa akili vipi? Shida nini? Wydad hayupo. Oya, Wydad hayupo klabu bingwa.
Hatujafikia hatua ya kupigana sisi.
Yuko klabu bingwa.
Kongwa.
Yupo.
Mamelodi hayupo klabu bingwa.
Yupo.
Esperance hayupo klabu bingwa. Si ndo kundi lako hilo?
Yupo.
Sasa mbona nasema nikapimwa akili? Shida iko wapi?
Sasa wewe unapomzungumzia Simba tu kwamba Simba angejiuzuru, Simba ajitoe. Simba ili awe giant zaidi
Ngoja.
Lazima wakwende majanti wenzake.
lazima akutane na
Utakuwa giant vipi na kati wewe
Na majanti wenzake.
timu hizo kubwa.
Wewe vipi?
Wanaojua kama yeye.
tunakujeje na wewe ni ndugu yangu kila siku.
Huwezi kutaka kutokujua kwa mtu ambaye hajui.
Mimi nimefuzu kila
Wewe unajua vipi?
Anajua kwa Oroya, kwa Oroya, kwa Oroya, kwa Oroya.
Oya wewe. Wewe unajua kwa Oroya?
Kwa Oroya. Nani ana mashindano gani?
Sikiliza. Wewe unajua kwa Oroya?
Mashindano gani? Mashindano gani?
Wewe unajua kwa wale wa wepi?
Mashindano gani? Oroya.
Oroya. Klabu bingwa.
Sasa kumbe kwanza utaki nini sasa?
Kwani mimi nimekataa?
Sasa.
Wewe mbona akili